Mtapata.
Nanyi mtapata.
Basi wakalitupa.
Sasa wewe hutaki kutupa, unapataje? Hauna kitu unafanya, unapataje? Yesu mwenyewe na wanaenda kula, afu saa 5 tu hapo wananyonga maskini. Malizia hapo. Walipotupa,
Nanyi mtapata.
nanyi mtapata.
Basi wakalitupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Basi wakalitupa, hawakuweza kuvuta tena kwa wingi wa samaki.
Basi yule mwanafunzi
Yaani sikiliza hii, wamekesha ila hawaachi, wanatupa hawaachi, hata kama wapati, wanaendelea mpaka Yesu akatokea. Sasa unapata debe mbili mwaka mmoja umeahirisha, alafu unakaa tu na huna kazi unafanya. Kazi yako inakuwa kila unayekutana naye kuna kamia mbili hapo, kuna kajero hapo. Roho ya uombaomba ife, sio tu itoke, ife. Ehe, malizia sasa.
kwa sababu ya wingi wa samaki.
Kwa sababu ya wingi wa samaki.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, huyo ni Bwana. Unajua Bwana tunamtambua kwa miujiza. Huyo ndiye Bwana. Huyo ndiye Bwana.
Bwana.
Ehe.
Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake,
Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake.
maana alikuwa uchi,
Jamani, alikuwa hatari. Yaani anavua samaki mpaka anavua na kila kitu mpaka zipatikane.
akajitupa baharini.
Ah, hiyo hujaelewa hiyo. Ngoja, bali kwa amevua kila kitu. Yaani anavua samaki, hawaeleweki, anavua kila kitu. Tunamkuta mtume hapo ameshakuwa na shati anakimbiza tofali. Au unatafuta kale kakaptula na ukanyagia tope kale. Haleluya, pe Yesu makofi ya nguvu. Kwa hiyo unaelewa sasa kwamba jamaa alikuwa amevua kila kitu, eh? Yesu hatumiangi mtu mavivu. Mimi nimekuwa